Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuitwa striker. Kustrike maana yake ni kushambulia. Sasa kama unashambulia unarudi nyuma, unashambulia unakimbia, unajihami. Kwa hiyo yeye anacheza mpira type ya Kiingereza. Na bahati nzuri mchezaji ambaye nimwangalia vizuri ana uwezo wa kumiliki mpira na ana speed. Ana speed lakini pia ana nguvu. Lakini pia katika kukimbia kule bado anakuwa na akili ya kuamua kufanya cha kufanya mara kunapokuwa na mazingira ambayo mwisho wa siku ile mpira utakuwa na faida. Aidha atapiga pasi ya kulia ama atapiga pasi ya kushoto. Mara chache sana kama ulivyosema atageuka, ataufreeze ule mpira, atapiga back pass, lakini anafungua, anaomba tena njia aondoke. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri ni wa level ya juu. Ni mchezaji mkubwa anaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinamtafsiri mchezaji mkubwa. Forward line yote siku zote huwezi kupata mpira ukaitwa mshambuliaji, unarudisha mipira nyuma ama unacheza siku ya pass. Yeye akipata mpira, aidha pasi imepigwa kwake, anachofikiria ni kuondoka. Mara chache anapiga pasi akiwa amesimama, static pass. Yeye anapopata mpira anaongeza mwendo, anaongeza acceleration, anakimbia na akimbii kutoka nje ya goli, anakimbia akiingia kwenye penalty box.
Ni mchezaji mzuri, akizoea, ana nguvu, anapenda kushinda, anajituma, anaonekana kuhamasisha wenzake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamwona na uzoefu wake pia, mchezaji ambaye kwa kweli naweza kusema ana maturity ya kutosha, amekomaa kiwango cha kutosha.
Anza kumuona kaze kwenye akili za wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Unaweza ukaona impact ya yule mwalimu kwenye vitu vingi vya kiutendaji na mbinu kiwanjani. Timu ina spirit kwa maana moyo wa kupigana, timu inaonekana kucheza pamoja, wachezaji wote wana utulivu, wanaonekana kuwa na utulivu. Hakuna mchezaji ambaye anajaribu kuinua mpira juu. Tulikuwa tumezoea Yanga ile mpira ukija kwenye beki basi unarushwa kwenye beki nyingine ulikotokea kule. Lakini sasa hivi wanacheza collective, wanacheza mpira ambao unaweza ukawasaidia hata wapenzi wa timu yao wakaanza kuwa na imani nayo. Lakini pia kwenye usajili ambao ulipigiwa kelele, licha kwamba wapate mabao mengi, lakini unaweza kuona baadhi ya wachezaji ambao kwa kweli kama wataendelea kuwepo na wakaendelea kujibidisha wasipate injury, wanaweza kuja kuwa msaada mkubwa sana kwenye timu ya Yanga. Mchezaji kama Tuisila Kisinda anaonekana kabisa kwamba yule mchezaji ambaye unamleta ukijua atakusaidia kupata kitu. Nafikiri anaanza kuzoea Tanzania, lakini pia anaanza kuzoea ligi ya Tanzania na amejua ina ugumu wake. Kwa hiyo kila mmoja ameanza kujua, kama alikuwa anafikiria kwamba ligi ya Tanzania ni nyepesi, nafikiri kwa ugumu ambao wameshuhudia ndio bidii ile tunaiona. Licha mwalimu kuwapa mbinu na kuwafundisha, of course na mazoezi anafanya kutosha, lakini unamuona mchezaji ambaye anaweza wakati wote kubadilisha matokeo na unatamani kumuona, ana kasi ya ajabu, anakimbia mno. Naweza kusema ndo sprinter, ndo mshambuliaji wa pembeni anayekimbia nadhani kuliko mawinga wote kwa sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kuna wachezaji ambao wazawa wanaonekana kabisa wanarudi, mtu kama Deus Kaseke anakuja vizuri. Hasa mchezaji kama wewe anaitwa Yakub wa Yanga, mchezaji mzuri sana. Alionekana mwanzoni kama
Yacouba Songne
hana uhakika hivi.
kama ipe fulani aliyechangamka.
Aliyochangamka, yes. Lakini yote ni katika nadharia ya mpira kwamba huwezi kwenda kwenye timu wakati huo ukakopa. Kuna masuala mazima ya kuadapti, kuzoea filosofi ya mwalimu, wachezaji wenzio, we kama mwanadamu kutafuta rafiki, ukapata utamaduni wao unasemaje, na ukaanza kujiamini, kwa sababu mgeni ni mgeni. Huwezi kwenda mahali tu mara hiyo unaanza kujitutumua. Wewe timu mguu mtu kaja kwako muda huu hajawahi kufika, mara yuko chumbani, mara yuko jikoni, mara sitting room. Utajiuliza huyu kweli mtu ana matatizo gani huyu? Lakini taratibu utaanza kumwambia bwana karibu huko, atakuja barazani, baraza uani, hata taratibu anaingia jikoni kidogo kidogo. Kwa hiyo na hawa mpira pia unahitaji mchezaji ingie kwenye mfumo pole pole, akiwa anajifunza naye kwa akili yake kama mchezaji, lakini pia akitaka kujua wenye kumpa kandarasi waajiri wake wanataka nini. Kwa hiyo unaweza kuona ni Yanga ambayo kwa kweli inabadilika. Sishangai kama Yanga mtu akiniambia anapigania ubingwa, hiyo kauli naweza nikaiamini kwa namna wanapocheza. Utakumbuka mpaka sasa hivi Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini timu zote zilishafungwa fungwa.
Ndio, ni
Kasoro wao ni nani? Manake kuna ubora mahali fulani, kuna kitu wanacho kwenye mipango yao ya kiuchezaji kiwanjani ya cha ziada.
cha ziada.
Kwa hiyo Yanga hii kwa kweli lazima tukubali ni Yanga ambayo inaonekana kuja vizuri na itaendelea kuwa nzuri zaidi. Ni swala tu la wapenzi na mashabiki wa hizi timu wasipende wakati mwingine kupigia mstari majawabu yao, wamwache mwalimu aende kwa pace yake, aende kwa nafasi yake, kwa namna jinsi ambavyo utaalamu wake unamwelekeza.
Mwalimu Yakuba kwa kipindi ambacho tumepata nafasi ya kumtazama pamoja, yeye hafikirii kurudisha mpira nyuma, hafikirii kurudi nyuma akishika mpira, yeye anawafuata mabeki walipo.
Ya, ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuitwa striker. Kustrike maana yake ni kushambulia. Sasa kama unashambulia unarudi nyuma, unashambulia unakimbia, unajihami. Kwa hiyo yeye anacheza mpira type ya Kiingereza.
Na bahati nzuri mchezaji ambaye nimwangalia vizuri ana uwezo wa kumiliki mpira na ana spidi. Ana spidi lakini pia ana nguvu. Lakini pia katika kukimbia kule bado anakuwa na akili ya kuamua kufanya cha kufanya mara kunapokuwa na mazingira ambayo mwisho wa siku ile mpira utakuwa na faida. Aidha atapiga pasi ya kulia ama atapiga pasi ya kushoto. Mara chache sana kama ulivyosema atageuka, ataufreeze ule mpira, atapiga back pass, lakini anafungua, anaomba tena njia aondoke. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri ni wa level ya juu. Ni mchezaji mkubwa, anaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinamtafsiri mchezaji mkubwa. Forward line yote siku zote huwezi kupata mpira ukaitwa mshambuliaji unarudisha mipira nyuma ama unacheza siku ya pasi. Yeye akipata mpira, aidha pasi imepigwa kwake, anachofikiria ni kuondoka. Mara chache anapiga pasi akiwa amesimama, static pass. Yeye anapopata mpira anaongeza mwendo, anaongeza acceleration, anakimbia na akimbii kutoka nje ya goli, anakimbia akiingia kwenye penalty box. Na utakumbuka magoli kwa mfano mechi mbili kama sikosei Azam, na mechi nyingine nadhani ilikuwa ni
Yanga ya JKT Tanzania alifunga Deus Kaseke.
JKT Tanzania. Goli lilifungwa kwa mtindo ule ule kwa sababu na kutoka kwa mtu yule yule kwa sababu ya pace yake kwenye flank, lakini pia sio mchoyo, anatoa assist nzuri, japo anaonekana anaweza katumika mstari mzima wa mbele kutokana na namna jinsi sifa zake alizokuwa nazo.
Of course CARLINHOS anaonekana anasumbuliwa na kuna kitu kwenye mpira tunaita culture. CARLINHOS inaonekana mpira aliozoea kucheza na mpira aliokuta hapa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana unamwona anakuwa ni bora zaidi kwenye dead balls ama kwenye set pieces, lakini otherwise CARLINHOS ni mzuri kwa sababu ana nguvu, anapiga, lakini wakati ule ule ni mchezaji ambaye ana uwezo yeye kama yeye wa kujaribu kutengeneza nafasi kumsaidia mchezaji mwenzake aweze kucheza. Kwa hiyo ndio maana unaona na Yanga majukumu mengi ya mipira mingi iliyokufa wanamwachia yeye, kwa sababu anapiga mipira mikali, lakini pia ana hesabu nzuri. Kama mbele kuna wachezaji warefu, wanaweza akapeleka mipira kwenye vichwa vya wachezaji ambao wako kwenye eneo la mwisho kujaribu kuunganisha ile mipira kupeleka golini. Tonombe Mukoko anaonekana kiungo mzuri, lakini naye bado hajawa na muunganiko na wenzake, kwa sababu Tonombe anaonekana anapenda kucheza mpira wa haraka haraka, lakini pia awe na mtu wa karibu ili waweze kwenda pamoja, give and go. Lakini wakati mwingine unakuta kuna distance kubwa kati ya Tonombe na supporter wake ama Tonombe na co-player. Mwisho wa siku unakuta analazimika kugeuka ama kuodi mpira au kupiga back pass. Sasa midfield, mshambuliaji au mchezeshaji akigeuka nyuma kupiga back pass ni faida kwa timu pinzani, kwa sababu anakuwa anaua move nyingi kutokana na kutokuwa na wings ambazo zinatembea. Tumeona Deus Kaseke mwanzoni alikuwa anacheza flank ya kulia, lakini kwa sababu alikuwa haingii kwenye open space, kwa hiyo Tonombe muda mwingi alikuwa analazimika kupiga square passes ama kupiga paka diagonal pass, kitu ambacho kinakuwa ni faida kwa timu pinzani. Kwa hiyo mara nyingi kushavuka mstari wa katikati haishauriki sana kiufundi kupiga pasi za nyuma, kwa sababu already timu ya pinzani wana drop nyuma kwa ajili ya kujaribu kujiunda ili wazuie. Kwa hiyo mnapopiga pasi nyuma wakati wao wako kwao, maana yake ni kwamba mnawasaidia nyinyi wenyewe, mnaua move, lakini mnawasaidia wazibe njia ili nyinyi msiendelee kupiga. Kwa hata mkipiga counter play mnakuwa mmechelewa. Lakini Tonombe nafikiri ni mchezaji mzuri, akizoea, ana nguvu, anapenda kushinda, anajituma, anaonekana kuhamasisha wenzake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona na uzoefu wake pia unamsaidia, mchezaji ambaye kwa kweli naweza kusema ana maturity ya kutosha, amekomaa kiwango cha kutosha. Tuisila ni winga kwa maana nyingine, ni mshambuliaji kutoka pembeni, ana speed ya kutosha. Nilichokiona mimi binafsi kwa jicho langu, lakini ambacho pia nikuja kuona kwa lugha ya mwalimu kwa kutumia tunasema body language, alikuwa anajaribu kumwambia sio kila wakati lazima drive. Unajua yeye silaha yake kubwa ni kasi na chenga. Sasa kuna wakati mwingine unaweza usiwe kwenye nafasi nzuri au rafiki ya kudrive mpira ukakimbia. Na kwa lazima wakati mwingine uwe ni setter ama playmaker wenzio wacheze. Lakini sio kila move unacheza kwa style ile, unampa unafuu mlinzi kukukaba kwa sababu nishajua kwamba huyu anakimbia na mpira kila wakati.